Malengo yangu ni kwamba nije niwe mtu fulani mbele, niwe mkubwa zaidi, yani kama vile wengine ambao wapo. So hizo changamoto zipo, lakini siwezi nikaziangalia, siangalie changamoto kwenye muziki.
Watu wangu, inakuwaje? Karibuni tena katika BMTV Kenya, your number one online TV in the town, ukiwa nami host wako RT. Na siku ya leo watu wangu, niko na Dizzo MCoasty ndani ya nyumba. Tegea tukichapa story mbili tatu watu wangu.
Kashepu kazuri ya Hamisa Mobetto, Mobeto kanifanya nashinda mageto mageto, kitandani kiuno legelege.
Dizzo, inakuwaje bro?
Fresh sana ndugu yangu, inakuwaje?
Poa sana, mziki unakupelekaje?
Ah, fresh tu.
Ya Dizzo, wewe kwa sasa umejiingiza katika mziki, yani umejitosa kimziki full. Na jinsi inavyosemekana mziki una changamoto zake, na ama mziki si rahisi kama vile watu wengi wanachukulia. Je, wewe umejipanga kivipi kuhakikisha kuwa unafanikisha malengo yako?
Kimimi ndugu yangu ni kwamba mziki nauchukulia kama kazi kwanza, na unajua katika kila kitu lazima changamoto unazipata. So mziki kama ni biashara, biashara ina changamoto nyingi. Kwa hivyo mimi sitaangalia changamoto, naangalia kwenye naenda. Malengo yangu ni kwamba nije niwe mtu fulani mbele, niwe mkubwa zaidi, yani kama vile wengine ambao wapo. So hizo changamoto zipo, lakini siwezi nikaziangalia, siangalie changamoto kwenye mziki.
Na kuna ngoma yako mpya ambayo uliachilia hii wiki inaitwa Pepeta. Hebu tuambie ladha hii nyimbo ni gani?
Pepeta ni nyimbo ambao ni kuimbia mwanamke mzuri, maana ambaye kwanza ana uwezo wa kucheza na pia yani unajua yani vile niko na yeye, si ndio? Yani niko na yeye, yani kwa hivyo kila mahali hivyo nikiwa na yeye anaweza kucheza mahali popote. Sasa ni kuhusu mwanamke yani Pepeta.
Na mbona ukaamua kuita Pepeta?
Kwa sababu nilikuwa nataka kuleta ladha nzuri kwenye music, kwa sababu wakati naanza kuimba mpaka sasa hivi nataka kila project basi niwe nabadilika. So nikabidi nikatafuta nyimbo ambao mtu atakuwa urahisi kuitafuta, kwa sababu ataona hii ngoma Pepeta, wacha niangalie kuna nini kimepepetwa pale ndani. So ikabidi ndo nikakuja na hiyo idea ya Pepeta, kwa sababu iwe rahisi ya kuwa mtu anaweza hata kutazama. Pia nikaleta ladha nyingine tofauti, level nyingine ambayo nilitoka kwenye Azonto nikakuja kwa Pepeta. So inamaanisha kwamba kila nini nakuja na level nyingine. Ndio maana Pepeta jinsi ya kudance, yani kwa sababu sasa hii nyimbo nyingi sana watu wanataka kudance nini, ndio ikabidi nikaleta hiyo ladha hiyo.
Na tangu utoe hii ngoma, unaona mapokezi yako vipi kule nje?
Kwa kweli nashukuru nimepata simu nyingi za watu, hata makolabo pia nashukuru, hata wewe tukajuana. Ni kweli hata wewe tukajuana. Kwa hivyo nashukuru ile ngoma vile ilipokelewa na mashabiki, ni kwamba si kama vile nyuma. Nashukuru hii ngoma nimepata watu wengi nikajua kuwafahamu kwa sababu ile ngoma kazi mpya.
Nimeangalia hii ngoma, video yake ni kali sana. Na kitu kimoja ambacho kilinifurahisha kwa ile video ni yule mwanadada ambaye anatingisa pale umeketi na kuzungushia. Sijui hii idea ulitoa wapi ama ni yako?
Idea sitaki kuwa mnafiki. Idea ni director ndo nilimtumia ngoma, director Ara, ikabidi akakaa kwa 2 days, alafu ndo akanipigia simu akaniambia basi nahitaji hichi, nahitaji hivi na hivi na hivi na hivi. So nikamwambia ni sawa. Kwa hivyo mambo ya udirector si mimi. Mimi nilipeana idea, so director ndo alidirect kila kitu ile video mpaka ikaisha.
Sasa hii watu watarajie nini pengine kutoka na kwako baada ya kutoa Pepeta?
Vitu vikubwa sana, manake tuseme hii video kuna views fulani ambazo zenye zikifika naachilia tena chuma chengine. Manake kazi zipo, ni kungoja muda na kuangusha hizo vitu.
Vizuri. Na kuna tetesi kuwa ushawaibiwa nyimbo, biti ya nyimbo na Shaa Biggy baada ya kuitoa. Kuna nyimbo fulani ambayo ilikuwa inaitwa Mama Shiro ambayo ulifanya na producer Sango. Alafu Shaa Biggy akaiba beat na akaenda kuifanya kwa producer mwingine ambaye anaitwa Big Sue. Hebu tueleze iliendaje?
Kwa kweli ndugu yangu hapo sasa kwa mambo ya biti siwezi nikasema Shaa Biggy aliiba biti, umeona? Na siwezi nikasema manake pia Shaa Biggy ni mwanangu sana.
Ni mwanangu sana, mpaka hii ngoma ya Pepeta wakati nataka kurelease, yeye pia alikuwa mtu wa tatu kumsikizisha kwamba mwanangu, hebu sikiza hii ngoma. Akaniambia kali sana mwanangu, kwa hivyo wewe kitu cha kufanya wewe shoot video. So nikisema kwamba hapa nikiongelea mambo ya Shaa Biggy na nini, okay, ilikuja hiyo rumors kwamba ile biti hata nilipokea simu kwa Robbie Dallas, president wa Kaya, kwa kuhusu hiyo ngoma wakati imepita kwa ratili kule. Akanambia kwamba mbona Mama Shiro na Nabulu zinafanana. Nikamwambia kwa hilo siwezi nikaongelea sana, labda umpigie producer wangu Sangu, kwa sababu ile ngoma ilifanywa na producer wawili, Big Zoo, alafu mastering ikafanywa na Sangu. So kwa hiyo mimi siwezi nikajua kama ni vipi, kwa sababu sijui ni mlomo nani, sijui mlomo Shaa Biggy ama ni mlomo Sango. Kwa hivyo kwa hilo utanisamehe, maana wote ni wanangu, alafu pia producer Sango ni producer wangu pia, unaona.
Na inasemekana kuwa hii scandal ilikuwa kama kiki. Kama usingeibiwa nyimbo na Shaa Biggy usingeweza kutoka. Walichukuliaje ile swali?
Ah, si kweli. Kwa sababu okay, hata yule ambaye nilimwashirikisha yule Ibra, yule dogo alichukua nia akapost kwa social media kwamba oh nini nini, kazi yangu pia akaposti kwamba Shaa Biggy wewe madogo nawaibia nini nini, badala wa support. Sasa mimi kwa sababu mimi huwa sichukulii vitu rahisi bro. Unajua unaweza kufanya kitu au ukaona pengine nita act kwamba hata hivi na mimi huwa nachukulia vitu simple, kwa sababu wakati wowote ukichukulia vitu tayari faster basi unaharibu. Kwa sababu siwezi jua kama malengo ya Sango kwangu ni gani mbeleni. So pengine ninge act, pengine Sango pengine ana malengo yake kuhusu mimi, alafu angaona basi yule dogo kumbe yuko vile. Umeona? So Shaa Biggy kwanza ni msanii ambaye ni wa zamani na mimi ni kwa hivyo nilikuwa natafuta njia mwafaka ambayo itapita, maanake sije nikafanya vitu vikaniharibia hata mimi mwenyewe na naanza kutoka. Yeah.
Kwa hivyo ni kama hiyo ndio kitu ilikutoa, si ndio?
Si hivyo, ni bidii bro. Ile si kiki ambayo ili ni hapana, sikutolewa na kiki, ni bidii. Umeona, bidii na ushirikiano pia na watu na wenzangu. Unajua kuna baadhi ambao ni wasanii wa Malindi ambao niko karibu nao. So ushirikiano ule ambao ni na mashabiki ile kutafuta ile, umeona? So ni mbio zangu tu, lakini si kwamba ni kiki ya Mama Shiro. Maanake Mama Shiro ilikuwa ngoma yangu ya tuseme ya tatu. Ilikuwa ngoma ya tatu.
Na iwapo sasa hii kutatokea collab wewe na Shaa Biggy, mnaweza mkafanya?
Mia mia ni ndugu yangu, aminia sana. Mwanzo project hiyo ipo, ni vile iko chini ya maji.
Wangu. Na pengine mtu angetaka kukufuatilia ama angetaka kukupata ama apate nyimbo zako, anaweza kuzipata wapi?
Kwa Audiomack, alafu YouTube wa search Dizzo 1 MCoasty KE, kwa Instagram Dizzo 1 MCoasty KE, Facebook Dizzo MCoasty, alafu kwa Twitter Dizzo 1 MCoasty KE pia huko utanipata.
Yeah. Asante sana kwa kuja mtu wangu na kutakia kila laheri katika safari yako ya muziki bro.
Asante bro. Asante sana, shukuru sana.
Hapo hapo pamoja bro. Ya mtu wangu, bila shaka umemsikiza Dizzo kwa makini na amekufunza jambo ambalo haukuwa unalijua. Dizzo si mtu bila we mtu wangu. Support Dizzo afikie level yake ambayo anataka mtu wangu. Usikose kutufuatilia kila wakati BMTV Kenya, na tupe like yako, comment na subscribe mtu wangu kwa habari nyingi zaidi. Ni TRT.